Ikiwa zimesalia chini ya siku 9 kabla ya kukamilika kwa zoezi la usajili wa wapiga kura wa machifu na manaibu wao, kaunti ya Trans Nzoia wameendeleza harakati za kuwasaka wale ambao bado hawajasajiliwa au kupiga kura na kuchukua vitambulisho vyao vilivyoko kwenye ofisi za serikali. Mwandishi wetu Collins Shitiabai anafuatilia taarifa hiyo na tupashe ni yapi ambayo yamejiri hadi sasa. Watu wamejiandikisha kupiga kura huko?
Swale, huku idadi ambao wamejitokeza kujiandikisha kama wapiga kura ni ya chini sana kinyume na ilivyotarajiwa, kwani IEBC ilikuwa inatarajia kuandikisha zaidi ya watu 78,000 hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, lakini kulingana na takwimu kutoka katika tume ya uchaguzi nchini, kaunti ya Trans Nzoia inaonyesha kuwa ni asilimia 17.5 pekee kati ya watu 78,000 ambao wamejitokeza kufikia sasa. Hivyo basi kuna dalili zinaonyesha kwamba huenda hawatafikia hata asilimia 50 ya wale ambao walikuwa wanalengwa katika zoezi hilo. Ni swala ambalo limewafanya machifu na manaibu wao hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kuanzisha harakati za kuhamasisha wale ambao walikuwa wametuma maombi ya vitambulisho vyao na vitambulisho viko katika maofisi ya wale afisi ya usajili wa watu na ofisi za machifu katika eneo hili, na wale pia ambao hawajajisajili kama wapiga kura wajitokeza kwa wingi kutumia siku ambazo zimesalia ili washiriki katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022. Hapa ninaye mmoja wa machifu, Joseph Namunyu. Hebu Charles Namunyu, hebu tuambie, je, ni nyinyi umefikia watu wangapi kuwaeleza kwamba wakuja wachukue vitambulisho ambazo ziko katika ofisi yako, na pia umefikia watu wangapi kuambia wajisajili kama wapiga kura?
Asante sana. Sisi tumepanga mikakati ya kutosha ya kwamba tufikie vijana, haswa vijana ambao wameshika vitambulisho, na katika ofisi zetu tumepeana vitambulisho. Ni kama saa hii vile naongea mimi nimepaki tu na vitambulisho kama 20 hivi, lakini sasa tumewasiliana na registrar vitambulisho, tumepewa numbers mobile numbers za hao vijana. Akikuja anachukua kitambulisho, alafu tunampeleka mahali pa kujiandikisha kura. Na mimi nataka kusema ya kwamba hawa vijana wetu wote wa kaunti mzima ambao hamjachukua kadi za kura, tafadhali tumebaki na muda mchache. Ondoka saa hii, tafuta mahali tuko na program. Program siko kwa chiefs na hawa kila mahali ambao wanaenda kujisajili. Tunaomba ya kwamba muondoke mjisajili, kwa sababu hiyo kura ndio haki yako, hiyo kura ndio nguvu yako.
Asante.
Yes.
Asante. Ni kwa sababu ya muda tu. Ni chifu ambaye anasema kwamba vijana wajitokeze kwa wingi na pia wafike katika afisi za machifu na usajili watu ili kuhakikisha wanachukua vitambulisho vyao na kushiriki katika zoezi hili adhimu. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Swale.